Unampenda?
월화수목금토일.
Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi, Jumapili ndio habari zinazozunguka mjini. Unataka kutuambia hakuna mtu anafahamu ufahamu kuhusu kwa mahusiano au ulikuwa unataka kumpotezea muda?
그런가?
Nani? Hamuli?
아니면은
Hapana, sio hivyo. Kwa hiyo unataka kutuambiaje?
요일.
Kwa siku zote uko naye unataka kumchezea umwache?
예?
Nini? Sielewi hata. Hapana, sio hivyo.
아니야?
Sio hivyo.
그러면 그 얘기는
Sasa una maana gani? Sijaelewa hapa.
뭐 그런 뜻으로 받아들여.
Mtupe.
그럼요.
Sema kweli.
그 말은
Una maana gani sasa tuambie?
생각하고 있다.
Mnao ishakuwa na msichana kifuatacho si ndoa. Nini?
결혼
Tena habari ya ndoa? Ndoa.
빨라.
Mbona umeshtuka? Si ndio? Ukaa na mwanamke kifuatacho ni ndoa.
그냥 데리고
Ina maana hujui kama unatakiwa kuoa wewe?
아, 아닙니다.
Ah, sema hapana mzee. Hapana kabisa.
여자네.
Mama anasema Mungu wangu, Mungu wangu. Yaani mtoto wetu ameingia kwenye matatizo makubwa.
고
Oh, eti mzee anafanya na pressure imemkamata. Haya haya haya. Mshipa wa pressure.
인생
Oh, binti yangu amewili jamani.
저기
Jamaa sema lakini bana sio hivyo. Nimesema nasubiria nitamoa. Eh? Umesema utamoa eh? Sasa umeshamproposal.
예?
Nini tena?
프로포
Proposal. Ambaye hey. Haya. Wakati huo sasa binti aliitwa na kamanda mjombani. Baada ya kamanda kumuita, aliamua kwenda kumsikiliza. Kuna kazi ambayo kamanda anataka kumpa binti.
어젠 잘 들어가셨습니까?
Vipi? Alimuuliza, vipi jana ulifika salama nyumbani?
저한테 무슨 하실 말씀이라도.
Umeniita labda una jambo unataka kuniambia? Alimuuliza binti, unajua nini kuhusu hii alama hapa?
역시 동무였군.
Kumbe ilikuwa ni wewe kamanda.
어떻게
Binti ambako nini kilitokea?
터져든지는 줄은 몰랐.
Sikuwa nafahamu ili jambo mapema Meja.
남아있던 이유도
Ambayo hii issue kufuatilia kitabu imekuwa ni ya muda mrefu, kumbe ulikuwa unafahamu, hafu kuniambia.
손으로 해결해버리고
Binti ambaye nilifahamu lakini sikujua umuhimu wake. Sasa kwa nini kuniambia mapema?
바뀌어버리고
Binti anasema sikujua hali halisi, kwa hiyo sikuweza kuongea.
사업서를 찾는다고 알았을 때는 너무 늦어버려서.
Lakini hivi majuzi ndio nimefahamu ukweli wa Four Joints Book.
그래서 강우한테 찾아갔던 거요.
Sasa unaweza kunisaidia kukipata hicho kitabu kutoka kwa Gangyu?
사업서를 강우가 가지고 있다는 것도 알고 있었던 거 아니요?
Maana toka mwanzo Gangyu ndo alikuwa na hichi kitabu cha Four Joints Book.
동무가 망친 일, 동무 손으로 해결해보려고 했다고 했어.
Ulishaniambia toka mwanzo kwamba ile jambo halitakusumbua.
그럼 지금이라도 기회를 주겠어.
Sasa nakupa nafasi nyingine.
그 사업설
Kuhusu habari ya Four Joints Book.
강우에게서 빼내.
Iko nyumbani kwa Gangyu kwa sasa.
네?
Unatakiwa kuniletea. Nini?
마지막으로 다시 한번 동무를 믿어보겠어.
Yaani inabidi uniletee mapema kabla.
실망시키지는 않.
Na usije ukaniuzi tena tafadhali sana. Hakikisha hii kazi unaifanya ni kazi ya kikamanda. Naye ni mwanajeshi lazima aifanye. Kamaliza swala. Sasa kwake binti ni shughuli pevu kwa sababu tayari anajua kitabu kile kina thamani gani kwa mtaalamu. Kumbe wakati ule kuna mpambe mmoja wa mzee tajiri akawa amegundua kuna mahusiano kati ya comrade Kamanda Meja, wanamuita Comrade Meja, pamoja na binti Hamu yule. Sasa mchizi hana habari.
집에 꼼짝 말고 붙어 있으라니까.
Mpaka sasa hizo binti haiko hapa. Bonge superstar huyo. Sasa amekuja kwenye chumba cha binti. Cheki, kaona sijui nifanye nini, yani akakosa cha kufanya, unajua tena alikuwa anamsubiria. Kawa anavutafuta draw draw. Kwanza alikuta remote akataka washe TV, lakini akakuta hii karatasi ikamkumbusha mbali. Alikuwa akimfundisha binti jinsi ya kuperform vizuri kwenye swala la uigizaji. Yaani maneno alimwandikia. Sasa pumbavu mpaka leo ametunza tu. Lakini nyuma anakuta picha binti amemchora fresh kweli yani. Jamaa mwenyewe shazama mazima, nampenda mchumba usiseme. Anawaza labda siku binti alipokuwa anachora alikuwa anaigiliza mahali alafu anamchora.
Huku akiwa na msifu anasema da, yani jamaa huyu kweli ni handsome.
잘생겼.
Haya ni mawazo yake, binti hata hayupo hapo, mawazo tu kwamba labda saa alipokuwa anachora alikuwa akimsifu hivyo. Haikuishia tu, pia binti kuna pete moja ambaye jamaa alimwachiaga pindi alipohisi kwamba binti ni tapeli, akamtupia na ile pete kama
바보같이.
kuta paka leo anasupumbavu, mpaka leo anatunzaga tu.
그걸 왜 아직까지 갖고
Sasa binti yuko njia panda hapa, anapoteza time, maana unapokuwa njia panda hujui uende wapi, kwa inabidi upoteze muda. Anakumbuka kamanda amempa kama kazi kuhusu kupata Four Joints Book kutoka kwa Gang Yu. Hiyo ni kazi. Lakini upande wa pili Gang Yu hichi kitabu kina thamani kubwa kwake kwa sababu amekinunua kwa gharama kubwa. Sababu kubwa ni kutaka kujua nani alihusika na kifo cha baba yake. Muona ngoma hii? Na anafahamu na anampenda jamaa kikweli, wala hatanii. Sasa avunje mahusiano ya kimapenzi kwa sababu ya kazi.
실망시키질 않길 바라오.
Anakumbuka tena maneno ya kamanda kwamba hakikisha usije ukaniangusha tena trip hii. Fanya kazi. Lakini wakati huo kamanda Comrade Major naye pia alikuwa na mawazo kibao kichwani kwamba huenda binti kazi asifanye vilivyo kwa sababu moja.
없어요. 강호에게서 빼내주시.
Anakumbuka alivyompa ile agizo, binti alishtuka sana.
부디 실망시키질 않길 바라오.
Tena akamwomba binti asimwangushe. Ana mashaka huenda binti asifanye hivyo, maana tayari anajua jinsi gani kamanda Hamu yule mtoto wa kike alivyodumbukia kwenye mapenzi. Ghafla anakutana rungu ya kichwa. Mwisho kaletwa huko underground. Sasa anakula knuckles. Mzee anasema ngoja ngoja ngoja. Msiniulie. Baada ya kuonekana na ukaribu na binti ndo sababu ya kukamatwa. Mzee akajua jamani msaliti. Anamuuliza mzee, kwa nini unanifanyia hivi?
날 배신한 결과네.
Anasema haya ndo malipo ya usaliti.
왜 나한테 얘기하지 않았나?
Kwa nini hukunieleza mimi kwamba wewe na huyu binti kwamba unafahamu Gang Yu anaye Four Joints Book?
에게 있다.
Kwa nini hukuniambia?
나한테 듣지 않았다면
Mpaka haina ndo ameniambia.
고스란히 빼앗길 뻔했어.
Siku zote unafahamu, umefahamu kunipa taarifa. Anasema nilikuwa na mpango kupata original ndipo nikupe taarifa. Unanifanya mimi mpumbavu eh?
한명오리를 만나고 왔더군.
Na bado mnaendelea kukutana na bibi Hang Uli. Sasa nina swali nataka kujua, wewe na Hang Uli mna mahusiano gani? Mbona hili jambo silifahamu?
친구라고 말씀드렸습니다.
Nishakwambia ni rafiki yangu.
이렇게 나온다면
Mmeanza lini urafiki na Hang Uli?
쪽 부르는 수밖에.
안 돼.
Basi leo namuua huyu binti. Akamwambia hapana, usifanye hivyo. Sasa mchizi huko leo kamuita, ambaye fala, unachelewa sana eti.
어? 쳐라.
Nishakwambia unatengeneza love, unapanga mishumaa ya love.
너무하신 거 아니에요?
Anampelekesha huyu jamaa yake kweli kweli.
할 수가 있...
그러니까 촛불 하나씩
Anataka amfanyie binti surprise leo, na ukishamaliza unaiwasha hiyo mishumaa yote.
어디가
Anataka amfanyie binti surprise ya muhimu leo ya kumvisha pete ya uchumba.
말이야.
Sasa anataka achore love kubwa nini imezungukwa na mishumaa.
랑 케이크랑
Bwana mbona uliniambia nigeuze hivi? Sasa tena unaniambia nigeuze hivi.
우리 또라이가 이런 유치한 거 좋아하거든.
Inaonekana kwa familia yenu wote ni vichaa. Eti nini?
시끄러 임마.
Basi
사랑은 눈높이란 말도 모르냐?
hivi unajua mapenzi jinsi yalivyo wewe?
어?
Wewe mbona mshumaa mmoja umezidi juu?
야, 하트가
Mbona hii love imepinda pinda hii kakakaje hii? Ilitakiwa igeukie huku hivi.
응?
Geuzia hivi, hii sehemu igeukie huku.
이게 잔시든가요?
Nimeshachoka mimi. Mara geukia huku, mara geukia huku. Love ni love tu bana.
프로포즈 내가 할 거야.
Sasa ujue leo ni siku ya proposal. Najua ni proposal sawa, lakini sasa okay, endelea, endelea. Binti huku huko anawaza. Achukue kitabu apeleke, maana ajua kilipo. Kwa sababu jamani mpenzi wake ampa uhuru, geto analijua lote.
에게서 빼내주시오.
우리 아버지 고고학자였어.
Lakini anakata nakumbuka jamani alichomwambia kwamba hichi kitabu nimekinunua kwa gharama kubwa kwa sababu kitanisaidia kujua nani alihusika na kifo cha babangu.
끼고 계셨거든.
Kwa napokuwa nacho najua iko siku muhusika atakuja.
그때도
Kwa kitabu hichi kina thamani kubwa sana, jamaa amekitunza toka utotoni. Yaani alikipoteza akakinunua kwa gharama kubwa ili tu amjue muhusika.
신도
Sasa leo akichukue, anachoka. Alafu upande wa pili ni kazi, lazima afanye kazi. Ghafla anapigiwa simu.
여보세요?
Hello.
명월 씨, 부회장이요.
Arasikia hamu wele? Chairman Juu naongea.
네, 용건만 간단하게 말을.
Haya naongea lakini nataka tuelekee kwenye pointi direct.
지금
Mr. Choi, nafikiri unamfahamu vizuri sana, yuko kwenye hali mbaya sana sasa hivi.
아마 최 선생이 한명월 씨께
Na amekwisha ongea ukweli kwamba ninyi mna mahusiano na kupitia utafanikiwa kupata Four Joints book.
최 선생이 무사
Sasa niseme tu kwa kuokoa maisha ya huyu mzee mheshimiwa, wewe niletee hicho kitabu cha Four Joints book. Nafikiri utakuwa umeshanielewa. Sasa hapo uzito unaongezeka, binti anakata moto. Yule ni Comrade Major ametoka North Korea, ni kazi imewaleta huku. Sasa leo ametekwa, akifa itakuwa ni mbaya zaidi. Sasa hapo uzito utazidi upande huko, kwa sababu hapo sasa ni swala limekuwa zito kwa kuwa maisha ya mtu.
한명월이가 해준다면
Sasa sijajua kama Hang Muli atakuja.
사랑하는 여자한테 배신당한 강호.
Sijajua kama ni kweli huyu mwanamke anaweza kumsaliti mtu ampendaye kwa sababu yako. Sina hakika katika hayo, lakini nasubiria. Sasa jamaa huku mishumaa inazidi kuisha, nasubiri binti atoke ndani amfanyie surprise. Anawasha anazima. Pumbavu aje, mishumaa itaisha hapa, alafu sasa na ametumia gharama kuiwasha. Binti kwa ndani anashindwa kutoka nje, anawaza akamsaidia kamanda ama aache kamanda afe kwa kusaidia jamaa kupata ukole kifo cha babake. Huyu jamaa akaona da, kwa muda unazidi kwenda, yeye nimfuate kwa ndani. Akamfuata huko ndani na taa zilikuwa zimezima siku.
맞나?
Atakuwa amesharudi nini yuko ndani. Kwa binti alipoingia jamaa kumuona yuko ndani. Okay. Wakati jamaa anataka amfanyie binti surprise, binti naye anakwenda kuiba kitabu maskini. Hapo hata upendo wake wa kweli unaoonekana ndio utaonekana ni wa kitapeli kwa huyu jamaa, hata muamini tena. Utajua tu jamaa binti alikuja kwa sababu anataka kitu fulani kwake, ndo maana akajifanya anampenda, sio hivyo. Jamaa ameandaa pete akamvishe kwa surprise. Binti naye hajajua kama kuna mtu anafungua draw kwa kimya kimya aibe kitabu. Jamaa anafika tu anakuta binti anakimendea kile kitabu. Aisee, ilimuuma akajua binti ni tapeli. Amekuja kuniibia wala hakuja kwa sababu ananipenda. Na kweli binti akavuta kile kitabu. Kumbe binti maana nyingine tofauti, sio kwamba mpenda nampenda sana. Lakini imebidi afanye hivi. Jamaa pete limdondoka aisee. Da. Huyu jamaa amestahili ustaa wake kwa sababu ya mchumba. Afu siku kwa siku anagundua kwamba binti hakumpenda kwa sababu ya chochote, bali alikuwa anataka kitu kwake. Hiyo ni sehemu ya 12 katika Kitu na Kita. The Spy ni full respect Mafi DJ, bila kumsahau Wasanya Wia niko naye hapa ndani ya nyumba.